Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Zaburi 23 mstari wa kwanza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana
Mchungaji wangu, mchungaji wangu,
ndiye nani? Bwana akiwa mchungaji wako hutakiwi kufanyeje?
kupungukiwa na kitu, na kitu.
Kupungukiwa. Kwa nini hutakiwi kupungukiwa na kitu? Kwa sababu Bwana ni nani? Ni mchungaji.
Mchungaji wangu.
Tuko pamoja?
Amen.
Okay. Mtu anapookoka, Yesu Kristo ndiye anayetakiwa kumchunga. Tuko pamoja? Kama vile mtu aliyeko kwenye dhambi anachungwa na nani? Na shetani. Mtu anapotoka kwenye dhambi, anapompokea Yesu Kristo, Yesu Kristo anachukua dhamana ya kukuchunga yeye akiwa mchungaji, alafu wewe unakuwa kondoo. Tuko pamoja? Lakini nataka uelewe, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Wangu.
Kwa lazima ukubali Yesu awe mchungaji. Kuna tofauti ya Yesu Kristo kuwa mwokozi wako. Kuna tofauti ya Yesu Kristo kuwa mfalme wako. Kuna tofauti ya Yesu Kristo kuwa kuhani wako. Hizi ni ngazi na ana kazi zake. Yesu ukitaka Yesu akuongoze kama mfalme, kuna faida zake. Ukitaka Yesu akuongoze kama kuhani, kuna faida zake. Sasa ukitaka Yesu akuongoze kama mchungaji, lazima ukubali kuchungwa. Wakristo wengi hawataki kuchungwa. Yesu hawezi akakuchunga kama hujakubali kutoka ndani ya moyo wako. Yeye achukue dhamana kama mchungaji wa kukuchunga na kukuongoza. Haleluya. Sio wewe unayejiongoza, yeye atakuongoza.
Amen.
Utakapokubali akuchunge, utakapokubali akuongoze, ndipo kipengele kinachokuja kinachosema sitapungukiwa na kitu itatimia kwako.
Amina.
Wengi mtasoma huo mstari, mtaukariri huo mstari, lakini hauwezi ukaleta matokeo kama hujakubali. Cha kwanza kabla ya kupungukiwa ni wewe kukubali Yesu awe mchungaji. Tunaelewana?
Amina.
Yesu awe nani?
Mchungaji,
Okay. Kati ya mchungaji na kondoo, nani anayejua malisho ya chakula yalipo? Kati ya mchungaji na kondoo, nani anayejua malisho?
mchungaji.
Kondoo ndiye anayejua malisho.
Hapana.
Ni nani?
Mchungaji
Kazi ya mchungaji ni kufanyeje? Ni kumuongoza kondoo mpaka mahali palipo na nini?
na malisho.
Na malisho. Kwa hiyo kondoo hana ufahamu ya kwamba malisho yake yako wapi, ila mchungaji ndiye anayejua. Tuko pamoja? Sasa hebu fikiria, mchungaji anamuongoza kondoo kwenda kwenye malisho, alafu kondoo anamwambia mchungaji, huku nako nipeleka hakuna malisho, mimi najua ya kwamba malisho yako huku.
Amen.
Sio kama mnanielewa? Na ndio kosa kubwa la watu wengi waliokoka.
Amen.
Yesu Kristo anawaongoza, alafu anamwambia huku nako tupeleka Yesu nako nipeleka siko, mimi naona chakula ninachotakiwa kula kiko huku, sio huku nako nipeleka. Sasa nani hapa ndio mchungaji? Nani wa kumuongoza mwenzake?
Yesu Kristo.
Wengi wanataka Yesu awaongoze, sio wao uongozwe na Yesu kama mchungaji. Ndio maana unakuta kwenye maisha yetu tunapungukiwa kwa sababu hatujakubali kuongozwa na Yesu kama mchungaji.
Amina.
Haleluya. Ndiye anayejua chakula kiko wapi, ndiye anayejua mahitaji yako yako wapi, ndiye anayejua mchungaji, ndiye anayejua nani wa kukulisha chakula unachokihitaji, sio wewe.
Amen.
Ni Yesu Kristo kama mchungaji ndiye anayefahamu. Kwa lazima ukubali kuchungwa, lazima ukubali kuongozwa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu hamlazimishi mtu. Ngoja nikumbuke. Okay. Kuna tofauti ya Yesu kukuokoa alafu Yesu akachukua dhamana ya maisha yako baada ya wokovu. Sikiliza, Yesu Kristo anaweza akakuokoa, lakini asibebe dhamana Ya maisha yako baada ya kukuokoa, kwa sababu kama ulivyokubali Yesu Kristo akuokoe, vile vile unatakiwa ukubali yeye Yesu Kristo achukue dhamana sasa ya kukuongoza na kuongoza maisha yako hatua kwa hatua mpaka kwenye utimilifu uliopangiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka kabisa, umezaliwa mara ya pili, lakini Yesu asiwe mchungaji wako. Haleluya!
Amen.
Hii lazima ukuelewe. Unaweza ukawa umeokoka kabisa na mbinguni utakwenda ukiishi maisha matakatifu, lakini kwenye eneo la Yesu Kristo kukuchunga, asikuchunge kwa sababu hujakubali. Bado wewe ni mbishi ndani yako, bado unayo misimamo ya kwako, bado unazo taratibu zako ambazo unataka uzifuate hizo, na wakati Yesu kama mchungaji hataki uzifuate hizo taratibu, naweza kakuingilia. Nataka uelewe kwamba Mungu alipomuumba mtu, kati ya kitu ambacho Mungu alikiweka ndani ya mtu ni maamuzi ya mtu.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema chagua uzima, chagua mauti. Ni uamuzi wa kwako kuchagua uzima au kuchagua mauti, sio uamuzi wa Mungu. Si kama unanielewa? Unanielewa? Sio uamuzi wa nani? Wa Mungu. Kwa ukichagua uzima, uzima utakuja kwako. Ukichagua mauti, mauti yatakuja kwako. Kwa hivyo hivyo Yesu Kristo ili akuongoze baada ya kuokoka, lazima ukubali. Lazima.